Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 wa Muhina. Mtazamaji, wengi wa Wakenya na wale ambao ni viongozi wa Azimio la Umoja wamekuwa wakijiuliza swali kwamba ni nani ambaye atakuwa anachukua nafasi ya Raila Amolo Odinga baada ya Raila kuweza kutangaza kwamba atakuwa anawania wenyekiti wa AU. Andamana nami hadi tamati nikupatie kwa mambo na niweze kukutajia jina ya yule ambaye atakuwa anachukua nafasi ya Raila Amolo Odinga wakati ambapo Raila anajipanga kuondoka ndani ya muungano wa Azimio la Umoja ama kuondoka kama kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja ama pia kiongozi wa chama cha ODM. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kufuatilia kwa karibu sana ni kwamba sasa yule ambaye ni mkewe Raila Amolo Odinga, namzungumzia Bi Ida Odinga, ameweka wazi kiongozi ambaye atachukua nafasi ya Raila Amolo Odinga ndani ya chama cha ODM na pia muungano wa Azimio la Umoja. Kulingana na Ida Odinga, ameweka wazi kwamba Raila Amolo Odinga kuondoka ndani ya muungano wa Azimio la Umoja haimaanishi kwamba sasa chama cha Azimio kimekufa ama muungano wa Azimio umekufa, akisema kwamba kuna viongozi wenye tajriba ya hali ya juu ambao wana uwezo mkubwa wa kuweza kuongoza muungano wa Azimio la Umoja. Na bila kupoteza muda, yule ambaye ni Bi Ida Odinga ameweza kumuorodhesha yule ambaye ni kiongozi John Mbadi, ambapo kulingana na Ida Odinga anasema kwamba John Mbadi ana uwezo mkubwa wa kuweza kuchukua nafasi ya Raila Amolo Odinga na kuweza kuongoza muungano wa Azimio na pia chama cha ODM kuhakikisha kwamba chama hicho kinaendelea kumpatia Rais William Ruto upinzani mkubwa. Kulingana na Bi Ida Odinga, amemtaja yule ambaye ni John Mbadi kuwa mwandani na yule mtu ambaye ameweza kutembea karibu na Raila Amolo Odinga na kwa hivyo anajua jinsi ya kuweza kuongoza chama cha ODM. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba John Mbadi anafaa kuweza kuchukua nafasi ya Raila Amolo Odinga ama unafikiria kwamba wanafaa wapatie mtu mwingine? Nipatie hisia zako na maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.